Inaletwa na mambo ya kisiasa. Hii mambo ya siasa, mambo mengi ya matusi haitatusaidia Wanakenya. Ni Wanakenya, ningetaka mjue hii Kenya tuliikuta namna hiyo na tutaiwacha namna hiyo. Our parents, our grand grand grandfathers, they have gone and they have left this country. Tusionekane tukitaka kuharibu nchi yetu ya Kenya. One, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa, na tunazungumza zaidi mambo ya ukabila. Ukabila haitatusaidia. Ile mtu yuko Northeastern, mwananchi, ile shida ako naye utakuta ndio iko Central, ndio iko Rift Valley, ndio iko Kisii, ndio iko Nyanza, ndio iko Ukambani, ndio iko Mombasa. Then if we are the leaders, tuendelee sasa kugawanya hawa na mambo ya pesa, kupeana pesa kwa mikutano, watu watukane wale wengine, watu washangilie wale wengine. I think that is not the way. Na ninaomba sana tutaweza kufika pahali we shall be regretting when it is too late. Ukiangalia pahali kama Gaza na Israeli, thousands and thousands of people have died. Umeona vile wamebomoa manyumba, umeona vile innocent watoto wa mama destruction, unaona hata hizo manyumba na nini, you don't know what can be done. Hiyo ni project ilikuwa ya years and years, we have brought it down just because of different ya president huyu na president huyu. Innocent people wanakuwa katikati, wanaumia. Angalia kama sasa Congo, we are not special. We as Kenyans, we are not special. Congo, wamama tu ndio yako barabara wakienda na watoto na mizigo wamebeba, wamama, shida, magonjwa, baridi, kufa, nini. Why can't we Kenyans tuangalie tuone, we should be careful to go kufika pahali kama hapo kuingia. Ni shida kubwa sana tukifuata njia hiyo. Mimi naomba sana kila mtu ajifikirie. There's nobody who is special in Kenya than the other one. Hakuna wakati Wanakenya watakufa wabakishe mtu mmoja ama wawili. Miaka yako ikifika, siku yako ikifika ya kufa, basi utakuwa ni kuondoka. Look at the children, beautiful children. Tunasomesha na nguvu zaidi kwa sababu tulipewa jukumu na Mungu. Mbeleni Mungu ndio alikuwa anaumba watu peke yake, lakini alitupa si jukumu ya kuumba watoto na kuwalea tutakavyo sisi penda watoto wetu wakue because of the future. Tabia ile tunaoneshana for today, watoto sasa wanasoma mambo mengine tofauti completely. Hata kuuana hawa sasa, uana hii mambo ya vijana, mambo ya nini, we have other many things we can handle kuliko hii vita ya matusi ya milima ya sijui ya wapi, sijui ya Rift Valley, sijui ya Nyanza, sijui ya Coast. Wengine wanafurahia tu ni kupiga makofi, ni wakati yao ya kukula na kupiga kabila fulani. Unapiga kabila fulani iende wapi? Unapiga region fulani iende wapi? There's nowhere. The regions are going to go. We are there to stay. Leo wale watu wako na ukabila na vita kubwa ya kupiga watu ya milima, tomorrow it will be you. Who knows, next time hawa itakuwa Rift Valley, itakuwa Western, itakuwa Nyanza, itakuwa who knows? And we are still here. Na hakuna mtu ana been repeating this. Hakuna mtu aliumba mtu na akampa pahali ya kukaa. That was the work of God. Sasa tukianza hiyo siasa, ukabila, sijui nini, hii watu wanafanya nini, and I urge the president, you engage yourself with watu ya milima and they give you vote. These other people who are interfering, uhusiano wako na milima wamekuingisha in a very awkward situation. Na ni ile watu walikuwa unatuambia tunyangane na hao ili upate makao, ili ukuwe president. You are forgetting these words we were talking with you. Personally, me, we have been sitting with you, Karen, everywhere, talking about milima, talking about how we can join all of us tukue pamoja. Don't you see, hata unaona When you come well to yourself, what happened? Hii mvua ilianza kunyeshea wapi? If it is you and Gachagua, you are two people. Why is milima coming in? Sasa umefanya, Your Excellency, watu wengine ambao wanachukia milima sasa wameingia, wimbo ni hiyo, na wengine ni wivu. Our talent is not the same. Kila mtu ana talent yake. For example, kama Rift Valley hawalimi, vile wanalima mahindi, they are not consuming that maize. It's been consumed by Kenyans. Na ikikosa tunakuwa na shortage ya mahindi. Hiyo ni kipawa yao. Wale wengine ni kipawa yao, Kericho mvua, majani chai, tunapata foreign currency. Wale wengine ni Central, wana kahawa, ni watu wana bidii, wana biashara zao. Kila mtu in this country, everybody is gifted in one way or the other according to his region. Tukianza hii vita, Your Excellency, vile inaenda, usitegwe na watu wa kuingiza kwa shida ambayo haifai. It's not important. Wewe mwenyewe vile uliingia Central na ukawa na hao watu, the same spirit jaribu kuitafuta. Na mimi nauliza, Your Excellency, you are Christian. Gachagua is a Christian. Hapa tuna mabishop, hapa tuna makanisa, hapa tuna elders. Yani all those things have corrupt. Hivi vitu yote machinery hiyo imekufa. Because a Christian is forgiving each other, ni kusameheana. Eh? Why should we go all this way sasa kwa sababu ya wewe na Gachagua sasa imepanda imeenda milima? Na nauliza watu wa milima, let's also tuangalie mambo ya Mungu na future ya mtoto wetu, kwa sababu our children in milima, they are everywhere and working everywhere because we are gifted, we are business people. Na hiyo ndio inaleta kwa region zingine kuwa na wivu ya kufikiria this is the right time now kumaliza milima. Milima haiwezi kuisha. Kama mzungu hakumaliza milima, milima is still there. Kama hakumaliza Rift Valley, Rift Valley is still there. Kama hakumaliza Nyanza, Nyanza is still there. And let's also agree kwa njia mzuri bila nini, wakati ya kupigania freedom, there are region which were there fronting mzungu in a very bad way for defending themselves. Now, those regions, for the work they did, they agreed we are all equal in Kenya. And Kenyatta, Jomo Kenyatta said, hakuna cha bure. Your Excellency, the region, wale wanataka kuanza kuleta shida ya ukabila. Kwa mfano, silisi ya mtoto kidogo, mtoto kidogo, kijana mdogo, kijana ambaye tunasema future is for this country. A young boy ambaye nimenifurahisha ni kufanya kazi kwake ya CDF na kujenga mashule na nini. Tukuje tupige hiyo mtoto hapo kwa sababu ya mpira, mpira, mpira. And that's why you are seeing in Kenya, mpira imekuwa ni kama ya region fulani, people are not interested. Kwa sababu ukienda huko ni vita, ukienda huko ni matusi, ukienda huko ni siasa. Wacha niwaulize, ni lini umeona watu wa Rift Valley, our friends Wakale, wakati wanashinda marathon na mambo ingine rekodi ya Kenya kutoka 63, ni wapi umeona kuwa na vita huko? Ni wapi umeona kuwa na vita Rift Valley? No fight, ni kushangilia